Naam, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Uhali gani mpendwa katika Bwana? Natumai yu mzima mwenye afya. Hii ni ratiba ambayo imekuja hapa katika akaunti yetu ya YouTube katika madhabahu zetu. Kwa hiyo nahitaji tuende pamoja na ratiba hii, ikiwa wewe ni miongoni mwa wale ambao title imewagusa. Kwa hiyo naomba tuende pamoja. Nataka niombe na wewe maombi ya wiki mzima. Kwa hiyo kila siku tutakuwa tunaachilia video ya maombi kwa ajili yako, utakuwa unaifuatilia mara kwa mara. Ni kweli kabisa wako watu ambao hawana kazi, lakini wao wanaamini kwamba bado Mungu hajaachilia kibali kwao, lakini nakwambia ni kwamba yawezekana wewe ukaamini hivyo, ni kweli kabisa, na mimi naweza nikasema uko sahihi, lakini wakati mwingine adui naye anachelewesha, anakufunga lengo lake usifanikiwe. Na kuna watu ambao wamefungwa kwa sababu mizimu kwao tangu babu mababu kule walikuwa wameshaweka maagano kwamba kizazi chote hawatafanikiwa, watakuwa masikini. Kwa ndio maana hata wewe unajaribu kuapply kazi, unajaribu kutafuta namna gani utoke kwenye mazingira, lakini angalia jinsi gani maisha yanavyokuwa magumu. Kwa hiyo wakati huu ni wakati tunataka tukwende tukashughulikie hao matatizo, tukashughulikie hivyo vifungo ambavyo vimekufunga, hizo kamba zote za kiroho tuziondoe, ndipo uweze kuapply na kupata kazi nzuri. Mimi nakuambia kwamba imani yako ndiye itakayokuweka kazini, na imani yako inahitajika. Na kama bado hujamwamini Bwana Yesu, ni wakati huu sasa, usikubali kuendelea na hii ratiba ya maombi ya wiki mzima kwa wakati hujaokoka. Maanake Mungu hawezi kufanya na watu ambao hawamwamini kabisa, hawajaokoka, yani hawamtumikii. No, no, Mungu hawezi kufanya kazi na watu wa jinsi hiyo. Kwa hiyo Mungu anachokitaka kwako ni wewe sasa kumpokea kwanza. Ukishampokea ukubali kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako, ndipo utaanza kuona Mungu akifanya muujiza kwenye maisha yako, ndipo utaanza kuona Mungu akitenda kwenye wiki hii. Utapata kazi kama ulifukuzwa kazi, utairudishwa kazini, na kuambia kwamba imani yako ndiyo itakayokuweka kazini tena. Kwa hiyo tukisoma kile kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 4 na ule mstari wa 18, neno la Mungu nasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Hiyo ndiyo pointi yetu ilipo. Ndio maana hata hapo kwenye skrini naona pointi yetu iko hapo hapo kwamba amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kwa hiyo huu ndio mstari tutakao kwenda nao wiki mzima. Huu ndio mstari. Tumwambie Bwana, ulisema wewe kwamba utafungua wafungwa waliofungwa. Utamwambia Bwana, wakati niko naomba na wewe unaomba kwa nguvu, utasikia nguvu ikishuka ndani yako. Kwa hiyo tulia, mtumishi wa Bwana, niombe na wewe. Naomba niombe na wewe. Naomba kwanza unifuate maombi yafuatayo. Utanifuata jinsi nitakavyotamka na utatamka maombi yafuatayo. Sema, E Bwana Yesu, nakuja kwako Baba, na kuomba Yesu uwe pamoja nami kwa maombi haya. Na kuomba e Yesu unitakase ikiwa nimekwenda kinyume na mapenzi yako. Naomba e Yesu unifungue kila mahali nilipofungiwa, pande zote za dunia, kusini, mashariki, kaskazini na magharibi. E Bwana, naomba kila kifungo, kila kifungo, mizimu ya ukoo, majini, nguvu za mapepo, nguvu za uchawi, uchawi wa kutumwa uliotumwa kunichelewesha mimi kupata kazi, ninakataa, ninakataa, Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu za kuzimu zilizohusika kunifunga kamba, kila kamba zilizonifunga kuzuia mafanikio yangu, E Bwana, E Bwana, naomba kwa wiki hii, kwa wiki hii niwe huru kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa damu yako, naomba nikiamini katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tulia nikuombee. Kamata mikono yako, weka kifuani. Mikono yako yote weka kifuani. Ikiwa simu yako unaweza ukaiweka pembeni, ukapiga magoti nikaomba na wewe. Weka mikono yako kifuani. Ikiwa uko mahali popote kwenye gari, wapi unanisikiliza unipata, basi mkono wako moja weka kifuani, weka kifuani, niombe na wewe. Mungu anakuachilia. Baba yangu Yesu Kristo, mwamba imara, ngome yetu, msaada wetu wa karibu. Tazama Baba, wakati huu ni wakati mzuri ambapo nakuja mbele zako, namsogeza mbele zako mtumishi wako huyu. We unamjua na kumtambua katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba, tazama, ninakuja mbele za uso wako nikihitaji Bwana umfungue, Bwana wa majeshi. Tazama Baba, amefungwa na mizimu za ukoo, amefungwa na mamlaka zote za mashetani, amefungwa na uchawi wa kutumwa, amefungwa na kila aina mapepo yote yanayomzuia kazi. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo yakamwachilie. Baba, tazama wakati huu Bwana ni wakati mzuri ambapo nakataa mamlaka zote, roho zote za adui, mamlaka zote za mizimu, mamlaka zote za majini, mamlaka zote za kuzimu, mamlaka zote za kila aina. Baba, ninakualika Bwana, nakualika Mwokozi wetu, naomba neema yako, naomba baraka zako, naomba kibali chako. Ninakuja mbele zako Bwana, nakamata mamlaka zote nazipiga, nakamata nguvu zote nazisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe pepo ulioko ndani yake ambaye umemfanya kila itwapo leo asipate kazi, achilia, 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 achilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila miguu yake ilipokanyaga, kuna vitu pengine alipitia njia panda, kuna vitu ambavyo alitegewa kwenye mguu ili kwamba vimkamate vimfunge kamba, na kemea, na kemea, vimwachilie, vimwachilie kwa jina la Yesu Kristo. Nyota yake iliyoibiwa, nyota yake iliyoibiwa, nyota yake iliyoibiwa inarudishwa, inarudishwa, inarudishwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Anarudishwa, anarudishwa, anarudishiwa, anarudishiwa, anarudishiwa nyota yake katika jina la Yesu Kristo. Ewe pepo uliyomfunga, ewe pepo uliyomfunga, huna mamlaka, huna nguvu, huna mamlaka. Mwachilie, mwachilie, mwachilie katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Nakuja mbele za uso wako Bwana, nakuja mbele za uso wako Bwana, naomba usimame Bwana, naomba uonekane Bwana, umtetee Bwana. Tazama, Mungu ana sifa zote za kupata kazi, ana sifa zote za kupata kazi. Kuna mwingine naomba naye Bwana hajasoma, unamuelewa, unamtambua Bwana. Nahitaji Mungu kamtendee, naye pia aweze kupata kazi inayomfaa kwenye maisha yake, aweze kutunza familia. Baba, tazama, ninakemea. Kuna mtu naomba naye hapa Baba, tazama amefukuzwa kazi. Kuna mtu naomba naye hapa Bwana, tazama jinsi ambavyo amekamatwa na nguvu za kila aina. Naomba Baba kamfungue. Neno lako linaniambia kwamba utawaachilia huru waliofungwa wote, waliosetwa katika jina la Yesu Kristo. Waachilie huru, waachilie huru Bwana majeshi, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Ninavunja mamlaka zote, navunja nguvu zote, naarika uwepo wako, moto wa Roho Mtakatifu, moto, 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 kuanzia kichwani mpaka utosini, kuanzia kichwani mpaka utosini. Kuna moto wa ajabu, kuna moto wa ajabu, kuna moto wa ajabu, kuna moto wa ajabu. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Namwona mtu akirudi kazini, namwona mtu akiajiriwa, namwona mtu akipewa kazi, namwona mtu akipata kazi nzuri, namwona mtu akipokea mshahara mzuri.
Namwona mtu akisimama na kulitangaza neno lako kwa sababu amepokea. Namwona mtu akishuhudia, namwona mtu akishuhudia. Nahitaji Baba ukamsaidie Baba. Tazama mama huyu, tazama baba huyu, tazama kijana, tazama binti huyu, naomba ukamsaidie Bwana. Na kemea roho za giza, mamlaka zote, mashetani yote yakamwachilie, maana amekukubali Yesu Kristo. Naomba kibali chako, naomba uweza wako, mtetee Bwana majeshi, mtetee Mungu wa utu wa uzima. Ninavunja mamlaka zote, roho za adui, roho za adui zikamwachilie, zikamwachilie katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Ninavunja mamlaka zote, navunja roho zote, navunja kila mamlaka, nguvu za giza, nguvu za giza zikaachilie, zikaachilie. Naarika uwepo wako, naarika nguvu zako Baba. Tazama popote pale alipo Bwana, naarika nguvu, naarika nguvu, naarika nguvu. Malaika wa vita, malaika wa vita wakasimame, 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 wakapiga ile madhabahu, wakapiga ile nguvu, wakapiga ile mamlaka katika damu ya Yesu Kristo. Baba tazama, natuma neno, natuma neno, natuma neno, natuma neno, natuma moto, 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 ukazunguke, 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 ukazunguke ndani yake, ukazunguke, ukazunguke katika jina Yesu, katika jina Yesu. Ewe pepo mwachilie, achilia kichwa, achilia ufahamu, achilia, achilia ufahamu, achilia ufahamu, toka, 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 huna mamlaka ewe pepo, kutoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, toka, una mamlaka, toka, huna nguvu yote, toka katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Ninauarika uwepo wako Bwana, naarika nguvu yako Bwana, naarika nguvu zako, navunja kila mamlaka zote, navunja roho zote, navunja mamlaka zote za kila aina katika damu ya Yesu Kristo. Pepo achilia, pepo achilia katika damu. Baba, nakuomba Bwana ushughulike, Mungu wa uzima, nakuomba jemedali wa vita uonekane Mungu wetu wa mbinguni, na umsaidie Baba, umtetee Bwana, unamjua na kumtambua, unamuelewa vizuri Baba. Tazama Jehova Jire, Jehova Nisi, Jehova Rafa, naomba ukatende kwake, ukatende kwake Baba, ukatende kwake Mungu, ukatende kwake Yesu Kristo. Ameweka imani, ameweka imani, ameweka imani, ameweka imani. Naomba ukamtendee, naomba ukamtendee, naomba ukamuonekanie, naomba ukamuonekanie katika damu ya Yesu, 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 katika damu ya Yesu. Navunja mamlaka zote. Asante kwa uweza wako, asante kwa neema yako, Mungu wetu wa uzima, Baba yetu wa milele, Baba yetu wa milele. Wewe unamjua na kumtambua, wewe unamtambua Bwana majeshi. Naomba kibali chako, naomba neema yako, naomba fadhili zako, naomba uweza wako, ukamtetee Bwana, ukamtetee Bwana, ukamtetee Bwana, ukamsaidie Bwana. Naomba nikiamini Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, wiki yote hii Bwana utakwenda kutenda Bwana. Hii ni siku ya kwanza, utakwenda kutenda Bwana, na umeshatenda Mungu uzima. Naomba ukampatie connection, ukamwonyeshe connection, ukamfundishe connection za kupata kazi, za kuweza kuajiriwa, za kuweza kujiajiri. Naomba neema yako ikamfunike kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nasema asante kwa ukuu na utukufu wako. Umetenda, umefanya mambo makubwa na maajabu. Nina kila sababu ya kushukuru na kukushangilia ni katika damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kuwa umemfungua kijana huyu, umemfungua Bwana majeshi, na kushukuru kwa sababu umetenda na kufanya, ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba nikiamini, amen, amen, amen. Basi ubarikiwe na Bwana. Mungu ni mwaminifu. Hii ni siku ya kwanza. Hakikisha usikose hata siku hata moja, mtumishi wa Bwana, usikose hata siku moja, kwa sababu ni wiki nzima kabisa ambayo tumeanza leo, tumeanza leo. Kwa hiyo tutahitimisha baada ya kumaliza siku 7. Kwa hiyo nakuomba tuende pamoja, tuende pamoja. Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yako. Utamwona kitenda, utaanza kuona Mungu akifanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo naomba ukipata ndoto yoyote ambayo unaona imekusumbua kwenye ratiba yetu hii, unaweza ukanitafuta kwa 0767170701 ili tuweze kuwasiliana pia. Mungu ni mwaminifu na kutunze na akusaidie zaidi. Na kama ni unatuma ushuhuda, karibu tena kwa namba hiyo ya 0767170701 WhatsApp, nitumie ushuhuda wako na Mungu akutunze na akubariki katika jina la Yesu. Amen.